Njoo, usiniogope.
Shangazi, mwambie basi niache, mimi sijamuua.
Chidogo, njoo twende. Njoo. Chidogo, njoo twende.
Niache, mimi sijakuua.
Chidogo, njoo twende kwenye makaburi yetu.
Dada, maafisa kwa amenikuta naangalia TV wakanizimia, wakasema mimi sistahili kuangalia TV kwenye hii nyumba, eti mimi tu kwa eti wanasema na mimi ni chokola.
Unasemaje?
Wamenikuta nimekaa hapo, wakaja wakanizimia TV, wakasema mimi sistahili kuangalia TV humu ndani.
Moyo. Moyo. Kwa hiyo wewe chokora na wewe kibonge maele. Yaani kwa hapa mamlaka kumzimia mdogo wangu TV. Kwa nini mnapenda kujamlia mambo nyinyi? Naomba mnisikilize. Hii TV na kuangalia mdogo wangu tu na anaangalia bila kubuguziwa na mtu yoyote yule. Kama mnataka kuangalia TV, mwambieni huyo kaka yenu malaya awanunulie TV. Mna roho mbaya sana nyinyi. Kwa mmeona mdogo wangu afai kuangalia TV kwamba yeye ni chokora. Ni chokora huyo. Mkimwangalia anafanana nyinyi. Au mnataka kunioa eh? Mnataka kunioa niondoke huko ndani kusudi muishi vizuri nyinyi na kaka yenu huyo malaya malaya anawaletea wifi mwingine, si ndio? Sasa ngojeni, nitawaonyesha. Si mnajikuta nyinyi miamba? Nitawaonyesha.
Chidogo, usipeleke huko.
Chidogo, njoo twende. Njoo. Chidogo, njoo twende kwenye makaburi yetu.
Shangazi, nini shida?
Chidogo, njoo twende kwenye makaburi yetu. Chidogo, njoo twende. Njoo.
Huyu hapo nani? Mbona hapa hamna kitu?
Yupo.
Shangazi, yule binti alikuwepo hapa, ananiambia twende kwenye makaburi yao.
Shangazi, bila shaka umeanza kuchanganyikiwa. Na sio kwamba umeanza, yani umechanganyikiwa. Yule binti amekufa na yuko ndani. Anawezaje kuwa hapa? Na kama yuko hapa, yuko wapi? Hebu tulia shangazi, na kila kitu kitakuwa sawa. Tunaelewana?
Ondokeni hapa. Ondokeni.
Moyo.
Mdogo wangu. Pole mama. Sawa, nenda ukiangalie TV.
Sawa dada.
Moyo.
Umebeba siri.
Moyo.
Maumivu.
Ndio kwanza mchezo unaanza. Nitahakikisha nagombanisha nyumba nzima, sana sana na hao mawifi zake. Si ndio wanaojifanya sana kimbelembele kunizuia kwenye mipango yangu. Mimi ndo Esther. Hakuna mtoto anaweza kuzuia mipango yangu. Sasa nitawaonesha.
Moyo.
Umebeba siri.
Yule jamaa alituambia tumkute hapa. So kama vipi tumsubirie?
Vijana, mbona mnachelewesha kazi? Watu tuna shida na hela. Oa, mimi naanza kazi. Kijana.
Wazee vipi? Oh, vipi?
Eliza! Eliza! Hivi Eliza, wewe unajikuta nani hapa nyumbani? Aliyekwambia peleke chakula changu nani ukiache wazi kiliwe na paka ni nani? Haya, unataka mimi makombo ya paka? Halafu nimekuja hapa muda mrefu ulikuwa haupo. Unaweza kuniambia ulikuwa umeenda wapi? Hivi wewe na huyo kakako mlivyoanza kuvaa hizo rozari mkaona mmeniweza sana, si ndio? Mkaona mnanimudu.
Dada, nimechoka. Nimechoka kupelekeshwa na wewe na kuendeshwa na wewe. Mimi kuhusu chakula sitaki kujua kwa sababu mimi nilipika chakula nikaenda kuweka ndani kwako. Kwa hiyo maswali ya kuniambia kimeliwa na paka hayo siyajui kabisa.
Kaa kimya.
Huyo binti si nimekutana naye jana akaniomba pesa ya kula. Na hapa anafanya nini? Afa amefungwa kamba. Ni mzima. Nimsaidie au nimwache? Anyway, ngoja nimsaidie kama binadamu mwenzangu.
Moyo.
Umebeba siri.
Moyo.
Umebeba
Oa, chukua rozari tuondoke. Vijana, nadhani mmeona kazi niliyoifanya. Huyu mtu mngekuwa peke yenu msingemweza. Sasa basi, tukifika kwenye hela, mimi nachukua nyingi. Sasa mjichanganye mnigeuke, nitawaonyesha.
Tuondoke.
Kijana, umefanya vizuri sana. Safi kabisa.
Mpuzi mkubwa wewe. Kwa hiyo Eliza umekuwa mshenzi kabisa. Kwa hiyo unaweza kunijibu unachojisikia. Sasa sikiliza. Ukiendelea kumfuata huyo kakako, mapigo yatakuwa ni haya haya. Nitakupiga mabanzi mpaka mashavu yako yawe mekundu.
Dada, umenipiga mimi. Kosa langu mimi kukupikia chakula kuwekea ndani kwako. Si ndio dada?
Kukupiga tu. Ngoja nikuongezee lingine ili ujue nimekupiga zaidi. Vipi? Umejisikiaje hapo? Ndio umeamini kwa nimekupiga, si ndio? Acha upumbavu wewe binti, mimi ni dada yako.
Sawa.
Nenda. Kwani ukiondoka mimi unanitishia nini? We mjinga nini? Ngoja na huyo kakako mpuzi mpuzi aje tumalizane.
Dada Zuu, yaani mimi humu ndani sijapendezwa kabisa na hivi vitu vinavyofanyika. Hivyo basi, mimi siwezi kulifumbia macho hili jambo. Mimi hao watu naanza nao ligi dada. Mimi sipendi dharau. Haiwezekani wanatuonea pasipo sababu. Kwa mfano hiki kibinti kimetukuta sisi tunaangalia video kikatuzimia. Kwani sisi hapo kosa letu lilikuwa nini dada? Halafu kinazima kinamuita dada yake, kinatutisingizia sisi tena ndo tumeizima TV. Hivi dada, hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki? Yaani haiwezekani. Yaani hawa watu mimi nitawaonyesha, japokuwa kaka ametukataza, amesema mpaka tumsubiri arudi, lakini haiwezekani. Lazima tuoneshane umwamba humu ndani.
Lakini Ngolo, kumbuka maneno ya kaka aliyotoka ametuhusia pale anaondoka. Alituambia hili ligi tumwachie yeye mwenyewe. Mimi naona kwa busara Ngolo, ni heri tukamwachia kaka kadili nao yeye mwenyewe.
Hivi dada, vipi kuhusu ule mpango wetu wa kumuua shemeji? Kwa sababu siku ile tulimwekea sumu, kaniambia baada ya masaa kadhaa atakuwa amekufa. Lakini cha maajabu hadi leo anaishi, au ile haikuwa sumu? Dada, naomba tuendelee na huu mpango wa haraka ili tu tuweze kuchukua hizi mali, kwa sababu naamini tukimuua tu shemeji hakutakuwa na kikwazo chochote kile kitakachotuzuia.
Esther, naomba ukome. Nishakwambia sitaki unihusishe kwenye masuala yako ya kuua. Alafu kingine, unadhani kwa kuwa mume wangu ni malaya ndio naweza kumuua? Naomba unisikilize Esther, mimi siwezi kumuua mume wangu. Ni bora ungeniambia kwamba nimbadilishe, aache kukufuatilia wewe, abaki na mimi mke wake. Kwa hiyo Esther, mara nyingine tena nikisikia unaongelea swala la kutaka kuua, tutagombana. Alafu ni bora tukaongelea kuhusu mawifi zetu. Tunaweza tukawafanyia visa wakaondoka humu ndani. Na sio swala la kumuua mume wangu. Mama, huo moyo wa kuua mtu mimi sina. Na wala hiyo mikono mimi siwezi kuua mtu. Tena kumuua mume wangu ndio siwezi kabisa. Bora tuishie tu hapo hapo.
Vipi? Mmekamilisha kazi yangu au ndo mnakuja kumchukua mtu wenu mkakamilishe kazi? Au kuna sheti mmelisahau?
Mzigo wako huu hapa. Kakako tumemzimisha tu. Hatujamuua na akiamka sisi tutamalizana naye.
Kama mjamuua ni sawa, kwa sababu mimi bado nina kazi naye.
Pia hongereni kwa kukamilisha kazi yangu. Sasa sikiliza. Hiyo rozari mimi siwezi kuigusa. Nenda mlango ule pale, kaiweke kwenye kona ya mkono wa kushoto. Halafu kisha urudi hapa.
Dada Zuu, mpaka tumsubiri kaka arudi humu ndani atatukuta tumeshaumia tayari. Hivi unadhani tukisema tuwaendekeze hawa watu watufanyie hivi vitendo wanatufanyia kama leo? Umeona, umeshuhudia. Sasa hivi dada yake katutuhumu sisi. Sisi ndo tumemfanyia mdogo wake. Lakini sisi hatuna kosa lolote. Hivyo basi, yani nasema hivi kuanzia sasa hivi kama ni mbwai na iwe mbwai. Akinichokoza nitadili naye, asiponichokoza tutamsubiria kaka arudi. Kwa sababu dada Zuu, mimi maisha nilokulia sipendi dharau. Yaani mtu akinifanyia dharau huwa najisikia vibaya. Yaani nashindwa hata niseme nini dada yangu, lakini we jua hivyo, ila usinichukulie vibaya, sawa?
Ni sawa, wewe kama umeamua hivyo basi dili nao, lakini kama unaona kabisa wanakushinda ni bora tukamsubiria kaka mpaka atakaporudi.
Usijali, mimi hawa nawaweza, kwangu ni watoto wadogo. Yaani hiyo level waliopo wao mimi nilivuka enzi hizo. Twende tukaendelee na mambo yetu.
Okay.
Hivi umepatwa na nini wewe? Mbona siku hizi sikuelewi kabisa? Tulipanga nawe kabisa mpango tumuoe shemeji, lakini leo unaniambia eti hujui. Dada, mbona sikuelewi kabisa? Sasa sikiliza, tumuoe shemeji ili tuweze kupata hizi mali dada. Kwani hutaki kutajirika?
Wewe. Sitaki makelele. Kama ukiendelea na huo mpango wako wa kuua, tutagombana Esther. Hivi wewe, hiyo roho ya ukatili umetoa wapi wewe? Nguvu ya kuua wewe unatoa wapi? Na huo ujasiri wa kutaka kuua mtu unatoka wapi? Mbona una roho ngumu sana wewe binti? Sasa nisikilize, hapa naongea kama dadako. Nakuomba uachane na huo mpango wako wa kuua. Kuhusu shemeji yako nitadili naye mpaka ataachana na huo malaya. Kama utaendelea na huo mpango, tutagombana. Mimi nipo chumbani kwangu.
Nimeweka pale uliponiambia. Sasa basi, tupatie mzigo wetu sisi tuondoke.
Sawa. Mzigo wenu nitawapatia jioni, kwa sababu kuna sehemu naenda kuchukua. Lakini msiwe na wasiwasi.
Vijana, kwa kuwa amesema jioni, acha tuisubirie hiyo jioni. Cha msingi mimi nipate hela tu.
Wewe kijana unaonekana ni mkorofi sana. Lakini sawa, kwa sababu ni haki yenu, mtakuja kuchukua.
Sawa. Tuondoke.
Madam. Safi kabisa.
Huyu Josa ameisha. Sasa namsubiri hapa hapa. Akifika tu ni mimi na yeye.
Wewe chokola. Dada sikamwambia msiangalie tena hiyo TV, naruhusiwa kuangalia tu mimi. Mmeambiwa mnunue TV yenu mwe mnaangalia.
Kwani wewe ulikuwa unasemaje? Unajua nimekuangalia toka muda mrefu. Labda nikwambie tu, mimi huwa ni mkali zaidi yako wewe. Sijataka tu kuonesha makucha yangu.
Oh, ulikuwa unataka ujue natakaje? Kona nipiga. Naona sasa hivi umepata ujasiri wa kuanza kunipiga. Sasa ngoja nikuoneshe. Nilikwambia mimi huyu binti mchawi. Nionyesha uchawi. Kawaka macho walai na kuapia dada. Kawaka macho nimemuona. Kanitupa hapa mimi leo.
Hivi nishakwambiaje Esther? Kawaka macho, kawaka vipi za wakati mtu huyu hapo amekaa hapo na hana shida kabisa. Afu eti ni mchawi. Mchawi?
Kaka Jose, hivi wewe ulikuwa na Rozari? Eti kwani mwenzetu ni dini gani? Mkatoliki au ni Muislamu? Inatakiwa uchague dini mojawapo. Na ukishachagua unatakiwa uswali swala ya mwisho. Yaani namaanisha unatakiwa utubu dhambi zako zote leo, kwa sababu siku ya leo ndio siku yako ya mwisho kuishi duniani. Yaani namaanisha leo ninakuua. Jose, mimi siwezi kuacha kulisi kiti cha umalikia kwa sababu yako wewe. Siwezi kukubali Chaudela nipindue kwenye kiti cha umalikia. Hivyo basi, naomba utanisamehe. Utanisamehe kabisa kakaangu. Mimi ni lazima niwe malkia.
Dada, ina maana wale vijana ulioagiza wewe kuja kuchukua Rozari, na vipi kama wangeniua? Ungejisikiaje? Mbona wewe una utu? Eti kosa letu ni lipi mpaka unataka kutuua? Sina kuuliza wewe, au ndo kiti cha kichawi tu?
Jose, sihitaji kupigiwa makelele. Nimekupa nafasi ya mwisho ili utubu dhambi zako, naona inashindikana. Sasa basi, acha nikuwe na hizo dhambi zako ili uende kuzimu vizuri.
Unajua ushaanza kuchanganyikiwa wewe. Kuwa makini, ipo siku utaokota makopo humu ndani.
Dada hapana. Huyu binti ni mchawi. Nimemkuta anaangalia hapa TV nikamkataza. Akanirusha hapa kwenye sofa dada. Tena kawaka macho dada, sijawahi kuona kitu kaa hiyo dada.
Esther. Wewe naona ushaanza kuchanganyikiwa. Sasa ngoja nikwambie, huyu mimi nitamuonesha ukatili. Mimi mwenyewe naona wewe unampapasa papasa tu. Hebu nenda chumbani mwako.
Oh. Kumbe wewe ndo mchawi wa humu ndani eh? Sasa nisikilize. Hii ligi nitaingilia mimi mwenyewe. Naona huyu anakupapasa papasa tu.
Jose, simama. Jose, ninajua wewe hauna makosa yoyote, ila ni marafiki zako ndio wameamua kukuzunguka kwa sababu waliagizwa na dada yako. Sasa nenda kwenye chumba cha dada yako, kwenye kona ya mkono wa kushoto ndipo alipoiweka hiyo rozari yako. Nenda kaichukue uivae, alafu huyu niachie mimi, nitamalizana naye. Usirudi hapa tafadhali. Ukichukua rozari, ingia chumbani kwako. Tumeelewana?
Ina maana hivi kumbe ni kweli inawezekana? Inawezekana mfu kuishi, si ndio? Meshaki, wewe si tulikuua. Tena tulikuwa familia yako ikaomboleza, kijiji kizima kikaomboleza. Leo inakuwaje upo hai? Ina maana kumbe kweli sikuwa naota, ulikuwa ni ukweli, si ndio? Kuwa unaishi.
Nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe unaamini kuwa binadamu anaweza kumuua binadamu mwenzake? Sikiliza, binadamu mwenye hatima hapa duniani hawezi kufa kwa nguvu za binadamu mwenzake, huwa anakufa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Sikiliza Mwasi, sijaja hapa kujibizana na wewe, nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Nitaka nikupe funzo kidogo, ili siku nikirudi huwe umebadilika. Sasa nitakachokuonyesha hapa, nenda kamwambie na huyo rafiki yako, shoga yako Chaudele, kuwa tuliyemzika yupo anaishi.
Moyo.
Umebeba siri,
Moyo.
umebeba maumivu,
Moyo.
moyo.
Kumuhusu.
Uogope moyo. Moyo.
Moyo.